Kwa drawer wakifuruta wanapata chupa za ARVs, zingine zimetumika, zingine hazijatumika. Meaning watu wote kwa hiyo nyumba ni wagonjwa. So alikuwa anasema tu sasa anaogopa kukuwa mgonjwa. I learned a lot from that hiyo story. Nikasema kuwa for this show I have the rest of the hours, 22 hours kwa kusikiza watu wenye wako na matatizo. Unaona? So kama uko na shida usiwahi kuja kwa show yangu kupanda juu, hata kama uko na emergency, because nataka watu waanze kuelewa kuwa hii show ni ya kufunza. Huyu anasema watoto wake wako above 30. How do you relate na watoto?
We, wako na heshima mama. Huku ni kujipanga na kujiheshimu we mwenyewe. Huku ni vile unaweka unaset akili yako, na ukiamka asubuhi unapiga goti unaambia.